Hii leo Timamy alifika tena mbele ya Jaji Martin Muya katika Mahakama Kuu ya Mombasa. Jaji Muya alitarajiwa kufanya uamuzi wa iwapo Timamy ataendelea kuzuiliwa kwa siku 14 kuambatana na ombi la upande wa mashtaka hadi pale uchunguzi katika kesi iliyowasilishwa dhidi yake utakapokamilika. Na kama ilivyodhihirika, uamuzi uliotolewa ulikuwa wa afueni baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 20 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho au shilingi milioni 5 pesa taslimu.
Mimi sitaogopa, mimi nitasimama na haki. Watu wote wa Lamu wafanyiwe haki. Hiyo naamini mimi hilo si kosa.
Sisi kama Pwani hatuamini yale mashtaka dhidi ya ndugu yetu Timamy. Tunajua ni mashtaka ambayo ni ya kisiasa, yataka kuleta uhasama wa kikabila.
Baadhi ya viongozi wa muungano wa CORD pamoja na ule wa Amani waliungana na Timamy mahakamani wakikashifu mashtaka dhidi yake.
Tuambie mtu ambaye amepoteza compass. Amepoteza compass, hana njia. Ajue tu amepoteza compass, hana direction, aje kwa watu ambao wanaweza kumpatia direction. Wamweleze njia ya kwenda.
Ule mtindo ambao walikuwa wanataka ili wavunje serikali ya kaunti ya Lamu, waepukane na huo mtindo.
Gavana Timamy, naona tangu wakushike umekaa gangari. Nilikuwa nafikiria pengine watakustusha, lakini naona kweli wewe ni mwanaume.
Ngangari vinoma.
Timamy amekuwa akizuiliwa tangu Jumatano wiki iliyopita akikabiliwa na mashtaka ya kuhusika na mauaji ya Mpeketoni huko Lamu ambako watu zaidi ya 60 waliuawa. Timamy amekanusha madai hayo na anatarajiwa kufika mahakamani tena tarehe 16 mwezi ujao. Huku haya akiarifiwa, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Mombasa Mishi Mboko amekanusha mashtaka ya uchochezi anayokabiliwa nayo. Mishi aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 400,000 au shilingi 200,000 pesa taslimu. Kesi yake itasikizwa tarehe 21 na 22 mwezi Oktoba. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.